Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu ametoa siku 7 kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Singida kuhakikisha anapeleka milioni 26 katika kituo cha afya cha Sokoine ili kukamilisha ujenzi wa jengo la mionzi katika kituo hicho. Hali hiyo imekuja baada ya mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya cha Sokoine Yuna Hamisi kusoma taarifa ya ujenzi wa jengo hilo lililoanza kujengwa tangu mwaka 2019, huku utoaji wa fedha zake za ujenzi ukiwa wa kusuasua kwa kigezo cha mfumo.
Ilianza 2019 na thamani yake ilikadiriwa na mhandisi kwamba ya milioni 56. So far tumetumia milioni 31 kufikia hapa tulipofika, na zimetengwa milioni 26 kwa ajili ya kumalizia. Kwa hiyo x-ray mashine iko pale, nasubiri tumalize.
Kwa hiyo hiyo mifumo, mkurugenzi wa sera na mipango yupo, atakaa tuchange vizuri tatizo ni nini.
Maana na mimi nafuatilia, naambiwa mfumo unasumbua.
Anakwambia nani mifumo inasumbua?
Wataalamu wetu.
Mtaalamu nani anahusika na mifumo? Yuko wapi? Kwa mapato yenu hili litakuwa lishakamilika. Tuwapunguzie wananchi hospitali ile
Mandewa ya mkoa.
ya mkoa. Kwa hiyo ina maana tungekuwa na x-ray watu wengi wangeweza kuhudumiwa hapa.
Yeah. Na hiyo Mheshimiwa Waziri, tulipokuja 2019 kwenye ziara tulikuta ndio tukawa press kwamba lazima kuwe na x-ray kwa sababu viashiria vyote vya kituo cha afya hapa sio ya cha kituo cha afya, ni vya
Mnalikutaje?
Ni hospitali ya wilaya.
hospitali ya halmashauri, kwa sababu akina mama wanaojifungua hapa ni 600 mpaka 700, ambao kwa hospitali za halmashauri nyingine ni 300 mpaka 400.
Wengi sana.
Watu kasisitiza kwamba kuna umuhimu sana wa x-ray ili pia kudecongest kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa.
Kwa hiyo maelekezo ambayo tunatoa, hii mambo ya vifungu jamani hatutaki kusikia. Mbona kwengine amesema mkurugenzi wa sera, mbona kwengine fedha zimetoka? Vifungu ni Singida manispaa peke yake. Jengo likamilike. Tupeane muda hapa.
Ile Mheshimiwa mbunge aliomba uje hapa. Changamoto iliyoko hapa ni utoaji wa fedha kutoka halmashauri kujenga jengo.
Ndio hiyo.
Jengo hili limeanza 2019, tulikutana ikabidi, nakumbuka tuliweka ratiba ya mwenge wakati msingi ya ujenzi ili lijengwe, na kwa kanuni za mwenge lazima liezekwe bati ndio lije.
Yeah.
Kwa hiyo tukaezeka bati 2019. Tangu 2019 hakuna fedha iliyokuja hapa tena.
Tangu 2019 20 imepita.
Kwa hiyo mwaka jana 2000 na nadhani mwaka jana mwaka mwanzoni ikaletwa milioni 10.
Alafu hii mambo
Tukapiga piga lipu ikafikia hapo ikastop tena. Bahati nzuri juzi hapa ndo mkurugenzi kaidhinisha milioni 10. Kwa hiyo inakuwa ni kama hisani. Yaani kwamba kama tunaomba hivi kama
alafu
Aidha, suala hilo la mfumo limeonekana kumkera vikali Waziri Ummy hadi kufikia hatua ya kutoa siku 7 kwa mkurugenzi mtendaji kuhakikisha anapeleka fedha hizo.
sasa milioni 10, milioni 10, milioni 10. Hapa tunatakiwa shilingi ngapi ili tumalize? Milioni 26. Mkurugenzi, nakupa wiki moja. Leta milioni 26 hapa. Kwa sababu mapato mnayo. Mapato mnayo. Mwenyekiti wa halmashauri siwapangii, nataka milioni 26 zije hapa, jengo la x-ray likamilike, huduma zianze kutolewa.
Sawa.
Tuwaonee huruma wana Singida wanahangaika pale, tunajazana huduma mbovu kwa sababu watu ni wengi. Sawa? Kwa milioni 26 zitoke.
Sawa.
Vifungu, mkurugenzi anahusika na vifungu anasema haelewi. Hiyo kwa nini iwe ni hapa tu? Afu tuachane kupeleka hela kidogo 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 kidogo. Amesema mkuu wa wilaya, yani kama ni hisani. Hapana. Mimi nimefurahi nimeona mradi wa mapato ya ndani, lakini hatuwezi tukaujenga kwa miaka 3. Mradi ujengwe mwaka mmoja, imezidi sana miaka 2, tumalize twende kwenye jambo jingine.
Jambo
Kwa mwenyekiti wa halmashauri na kamati yako ya fedha tutaongea pale.
sawa.
Tupeleke fedha tunazochukua kwa wana, na fedha hizi sio hisani. Fedha za mapato ya ndani tunazichukua kutoka kwa wananchi wa Singida, wanalipa vishuru vya mazao, vya nini biashara, tuzirudishe kwao kwa kwenda kutatua kero zao za maendeleo. Ingekuwa hakuna.
Alafu katika sayansi na teknolojia, mashine kama haitumiki inaharibika haraka zaidi kuliko inavyotumika.
Nani mshauri amekuja lini?
Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, mimi nalichukua na kwa kweli hili hata halihitaji wenzetu wa wizarani, ni la kwetu.
Sawa.
Najua dada yangu Meya ni mchakarikaji sana, anaweza kwa tu kupata support. Tuko pamoja, tutahakikisha tunakamilisha.